Mfano, Abraham Male aliondolewa kwenye nafasi ya ukuu wa maabara wa wilaya na kuwa lab technician kwa maagizo ya wizara kulingana na sifa zinazopaswa kuwa nafasi hiyo, lakini mtaja akiripoti kazini lakini hafiki katika eneo la kazi la maabara. Malipo ya ziada kwa watumishi wa masijala Mary Mushi ambaye ni wa muda, lakini mtumishi mwenzake wa masijala Ramadhani Haji amekuwa hapatiwi posho hiyo kutoka kwa katibu. Pia Mushi alishiriki semina ya watumishi masijala iliyofanyika manispaa ya Moshi bila kujali sio mwajiriwa wa halmashauri. Na nisikia anachokiongea. Kuto kulipwa kwa on call allowance kwa watumishi wa kitengo cha mionzi. Watu wa mionzi mnawatenga kwenye kulipwa kwenye call zao.
Ili wengine waweze kujifunza. Tunaelewana jamani? Tunaelewana? Kuna ambao watakuwa mfano. Kingine kinachojirudia kwenye hii hospitali ni ubadhirifu wa mali za umma. Hii ni kwa mujibu wa kifungu cha 28 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Wapo watumishi ambao wamepewa nafasi mbalimbali upande wa mapato, kukusanya mapato ya hospitali, lakini kwa bahati mbaya sana zile hela wanazichepusha kwa maslahi yao binafsi. Wapo wagonjwa wanaokuja kutibiwa hapa hawana bima, wanatoa hela, lakini kumbukumbu zao hazipo sehemu yoyote. Ndugu zangu, unachofanya hicho ni kosa, na ukitaka kuangalia utaweza kuona hata mapato ya hospitali yamekuwa yakishuka siku hadi siku.
Tumishi kidogo imeshuka, rushwa lipo, na hiyo rushwa hilo tumewakamata wa madaktari hao na tukakaa kama sisi tukachukua hatua za nidhamu zinazostahili, na mhusika aliyechukua hela tukampata, akaja hapa tukakaa naye tukakubaliana kwamba yeye akaamua kuwasamea wale madaktari, na muhtasari imeandikwa na kutoa taarifa kwenye ngazi inayohusika.
Kauli ya serikali ni kwamba kuna watu ambao tumewataja kwa majina, wameonekana wametajwa na wananchi kwamba hawafanyi kazi yao kwa kiwango kinachotakiwa na maadili yao yameshuka. Na sisi kama serikali tumekishamwelekeza mkurugenzi anakwenda kuchukua hatua ya haraka kuhakikisha kwamba mtu yeyote ambaye anaonekana hatimizi wajibu wake sawa na viapo vyake achukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.